Lakini ndugu zanguni, tukiachia huu mziki au huku kuimba ambako tunakuona vijana wanafanya mazoezi, kuna Bongo Star Search, vijana wanakusanywa wanajifundisha namna ya sauti, kupanua midomo, si wanaita vocal, kuna vitu vinaitwa pitch, kuna vitu vinaitwa sijui length, kuna vitu vinaitwa sijui intensive, vitu gani, wana vitu vingi wenyewe wanajifundisha katika somo la mziki, kwa sababu hii ni somo la mziki, ni somo la fundishwa mashuleni, ni somo, ni katika masomo ya arts. Vijana wanalelewa, unaona wanakwenda sehemu au akiimba mziki anaambiwa hapo umekosea, hiyo ni sauti ya ngapi? Kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili. Haya ni mambo ya haramu, hayana shaka inda ulama, na amenukuu ijmaa, wanawachuoni wengi wamenukuu ijmaa, katika hao al-Imam Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kitu kikubwa kinachostaajabisha ni kufikia sasa haya mambo ya magita, mambo ya mapiano, mambo ya nzumari, mambo ya dufu kwa wanaume au dufu kwa wanawake, dufu ambazo zina salasili au dufu ambazo zina vile vijibati. Hizi ni haramu kadhalika kwa wanawake na wanaume. Kufikia mambo haya kunasibishwa na dini, hili ndio jambo la hatari mno. Watu wakafikia mambo ya haramu, watu wanaimba mziki kabisa, ita, piano, matarumbeta, nai, na mwanamke anasimama katika jukwaa, yani wale nasaha crew au nasaha group wana waimbaji wanawake kama taarabu kabisa. Na mmoja safari hii katika Lailatul Hilwa ametoka Indonesia, anasimama mbele za watu, na kuna watu ati ni mashekhe, mwanamke yuko mbele za wanaume, amejipura, ametia makeup, ametia rangi ya mdomo, ametia wanja, analegeza sauti, aimba mbele za wanaume. La ajabu, jambo hili kunasibishwa na dini, ni madhi rasul. Hii ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabban lakum, hivi maazif, mambo ya haramu, magita, leo imekuwa ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo mapiano, mwanamke kusimama mbele za wanaume akaimba hali ya kuwa yuko uchi, hana hijabu ya kisheria. Haimaanishi akiwa na hijabu ya kisheria itafaa, la, lakini hii ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Hivi jambo hili leo iwe ni dini, ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ndio madhi rasul, ndio hiyo furaha ya halali. Hili ndio jambo ambalo limetupa msukumo mkubwa kuweza kulizungumza.